Ni katika mji wa Vladivostok na hizi ni meli za kivita za jeshi la taifa la Urusi. Uelekeo wa meli hizi ni katika bahari ya Pasifiki. Taarifa kutoka Wizara ya Ulinzi ya taifa la Urusi imebainisha kuwa vikosi vya jeshi la maji vya taifa la Urusi vitaanza mazoezi ya kijeshi ya siku 10 katika bahari ya Pasifiki karibu na maji ya Korea ya Kusini na taifa la Japani. Mazoezi hayo ya kijeshi yanafanyika katika kipindi ambapo Rais wa Urusi Vladimir Putin anafanya ziara ya kikazi katika eneo la Asia ya Mashariki, ambapo safari yake ya kwanza itaanzia katika taifa la Korea ya Kaskazini. Mazoezi haya inaelezwa kuwa yatakuwa yana utofauti, na utofauti wake ni huu hapa. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi imeeleza kuwa mazoezi hayo yatahusisha meli takriban 40, maboti pamoja na vyombo vya usaidizi. Lakini katika mazoezi hayo ya sasa ya kijeshi kutakuwa na ndege takriban 20 za kivita pamoja na helikopta. Hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi. Russia imekuwa ikifanya mazoezi ya mara kwa mara ya kijeshi katika bahari ya Pasifiki, lakini mazoezi haya yamekuwa yakitajwa kuwa ni kuendelea kuonyesha uimara na umadhubuti wa jeshi la taifa la Urusi. Lakini mazoezi haya yanatazamwa katika mlengo tofauti na mataifa ya Magharibi, hasa kutokana na kile ambacho kinaelezwa kuwa kuongezeka uhasama kati ya Urusi na mataifa ya Magharibi kufuatia vita vya Ukraine na Urusi vilivyoanza mwaka 2022. Wakati mazoezi haya ya kijeshi ya siku 10 yakitazamiwa kuanza hivi karibuni, meli nyingine za kivita za taifa la Urusi zilielekea Havana, Cuba kwa ajili ya mazoezi ya kijeshi. Meli hizo ambazo pia zinatazamiwa kufanya mazoezi kama hayo katika taifa la Venezuela. Wakati meli hizo zikiwa huko Cuba na hizi za sasa zikitazamiwa kufanya mazoezi ya kijeshi katika bahari ya Pasifiki, meli nyingine za kijeshi za taifa la Urusi zinafanya mazoezi ya kijeshi katika bahari ya Mediterania. Kauli ya hivi karibuni ya Rais Vladimir Putin ilibainisha kuwa Urusi inatazamia kujiimarisha katikati ya vita kati ya Urusi na Ukraine, huku joto la uhasama kati ya mataifa ya Magharibi na taifa la Urusi likiendelea kupanda.